Kusema alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo. Ni ushindi mgumu sana. Na mimi niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tangia nimeingia kazini leo tumeshinda dabi ngumu kuliko zote. Yaani katika kipindi cha miaka mitatu leo Young Africans Sports Club imeshinda dabi ngumu kuliko dabi zote. Dabi hii taratibu taratibu. Taratibu taratibu. Dabi hii watu hapo wananchi hao. Dabi hii tumetumia machozi, jasho na damu kupata pointi tatu. Tunafahamu wenzetu walikuja na kila kitu chao, walijitahidi kwa kila uwezo wao waliokuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu siku ya leo na tumeshinda dabi ngumu zaidi. Kwa kwanza tunasema alhamdulillah na tunajipanga na michezo inayofuatia. Wewe.
Kwa namna ambavyo mchezo
Hey. Wewe njoo, njoo, njoo mjomba, njoo. Njoo mjomba.
Anaondoka tena.
Vipi mwanangu?
Kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa ukiendelea kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, mlikuwa mnaona dalili za kupata ushindi kwa namna mnavyocheza?
Sisi tulikuwa tunajua kabisa tunakwenda kushinda hii mechi. Wallahi nawaambia, tulikuwa tunajua kabisa tunakwenda kushinda hii mechi kwa sababu ya maandalizi ambayo tumefanya.
Wewe ungekaa.
Tumepambana na hawa watu kwa namna yoyote ile. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, wana kila sababu ya kujivunia aina ya viongozi ambao wako nao, wana kila sababu ya kujivunia bosi wetu Ghalib Said Mohamed, kwa sababu vita kupata pointi tatu leo haikuwa rahisi, ilikuwa vita ngumu sana. Lakini tulikuwa tunajua baada ya kudhibiti kila kitu, baada ya kujiandaa vizuri, tulikuwa tunajua haki itakwenda kutendeka kwenye pitch na tutashinda mchezo. Kubwa leo tumekuja kuwaonyesha hawa ndugu zetu, watani zetu, daraja la ubora wao lilipo. Tangia wiki hii inaanza niliwaambia leo itakuwa siku ya ukweli, na ukweli umekwenda kudhihiri. Tunavyowafunga mara nne sio kwa bahati mbaya. Tunaendelea kuthibitisha aina yao ya mpira, aina yao ya maandalizi, aina yao ya timu ni ya kawaida mno compare na Young Africans. Yaani tunavyoendelea huko mbele sasa hivi Yanga tumefanya ni kama mtu anakuwa anapika chapati. Ndio tunavyowafanya hawa. Ndio chapati inapopikwa,
Yaani kwamba mnawageuza geuza.
chapati inapopikwa hawa tunavyowafanya sasa hivi, chapati inapopikwa huwa inaunguzwa kwanza chini. Chapati ikiona kama inaungua inapinduliwa, inaunguzwa na juu. Alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inazungushwa. Alafu chapati ikiwa inapikwa haiachi wenyewe, lazima uitomase tomase hivi.
Ali,
Uiguseguse hivi. Kwa hiyo hawa,
Ali, wiki nzima hii umetulia, umekaa kimya, lakini watani zenu wameongea, hata wachezaji Ateba leo alizungumza.
huyo ni mshambuliaji wa kawaida kabisa, mshambuliaji wa kawaida sana kwa kucheza mpira wa miguu nchi hii.
Ile clip ulimuonyesha Bacca na Job.
Amekuwa kabisa, je, mnanijua vizuri mimi. Kila walokuwa naliongea tena Bacca, kama nakumbuka nilimfuata baada ya mechi ya national team hapa. Nakumbuka Irene ulikuwepo hapa. Nikamfuata Bacca pale nikamwambia umemsikia yule mtu, akaniambia tulia mjomba. Watu kama ndo nawataka kesho. Huyo ni mshambuliaji wa kawaida sana kwa kucheza mpira wa miguu hapa, na mshambuliaji yeyote ambaye anatumia mdomo sio miguu, huyo boli hamna. Leo amekutana na mabeki wazuri, mabeki wenye hadhi ya national team, na wamemuonyesha namna ambavyo inatakiwa kucheza na wachezaji wakubwa.
Aliuliza kuna Ramos, Yanga kuna Ramos.
Leo kamuona sasa. Leo kamuona Bacca, kamuona Job.
Bacca alidhamiria.
Hatuna haja ya Ramos sisi, eh?
Bacca alidhamiria kwa sababu tuliona
Hapana, sisi tulidhamiria kudhibiti lango letu, tukadhamiria kupata matokeo.
Walisema ni mwisho, haiwezi tena kutokea kwamba Yanga mkaendeleza kuwafunga.
nani ananiita babu?
Mimi mwenyewe kiukweli hamu ya kuendelea kuwasema watu sina. Sasa mara nne inachosha kiukweli, hata kama ni binadamu upigwe mara nne kibinadamu pia inachosha. Kwa hiyo mimi hata mdomo wangu pia kuwasema sema kila siku nachoka. Wajitahidi tu, kuna ushindani. Timu yao ni mbovu, niliwaambia toka mwanzo. Timu ya mwaka huu ni mbovu kuliko ya mwaka jana. Mkawa mnanibishia wote nyie, lakini mimi nilikuwa najua mpira kwamba hawa wana timu mbovu na tutawafunga hivi kila siku mpaka ambako hawa panyarodi wote wataanza kuamini kwamba wanaendeshwa chaka sio. Yaani kuna kitu watakigundua tu, lakini watakuwa wamechelewa sana. Kwa sababu sisi tunaendelea kuimarisha timu yetu. Hivi mbona nilikuwa na mtu hapa, mmemwona?
Ya, tuliwaona sio mmoja, wako wawili.
Mmemwona?
Kina nani wale?
Ehe, engineer alisemaje? Kwamba Yanga bado haijakamilika, bado watu wangapi?
Wawili.
Umeona watu wangapi?
Wawili.
Tulieni.
Wale kina nani wale?
Yaani tulieni. Sisi tunafanya mambo yetu hapa, tunaelekea kesho. Umeona mechi ya leo? Mimi nilikuwa nawaambia hii mechi ya leo, sisi mechi ya KMC, mechi ya Ken Gold zilikuwa ngumu kuliko mechi.
Hii mechi ya leo tunao tulikuwa tunataka tuitreat, lakini tulikuwa tunaona dhamira yao haikuwa dhamira nzuri, walikuwa wamekuja wamepania sana, wamekamia sana, lakini sisi ni wakubwa, tukabadilishia mbinu, tukawacheza kwenye namna fulani na wameingia kwenye mtego wetu, tumeweza kuwafunga. Hizi mechi zinazokuja huko mbele ndio mechi ngumu zaidi. Kwa mfano mechi ya JKT ni mechi ngumu, na niwaambie wana Yanga, mechi ya JKT ni ngumu. Kwa hiyo tujiandae, tufurahie leo, lakini tujiandae na mechi inayokuja ya JKT.
Ali, save ya Diarra dhidi ya Ateba, watu wengi wameizungumzia sana hii.
Tena Diarra. Afu waandishi pia mnavyoendelea kunihoji hoji mnazidi kunichangamsha.
Diarra kafika asubuhi eti.
Diarra hajafika asubuhi.
Alfajiri.
Diarra kafika saa 8 mchana leo.
Ya, nimemwona
Kashuka leo nchini sana. Watu hawakuamini kama Diarra angekuja.
Watu walikuwa wanauliza hatujamuona mazoezini.
Watu walikuwa ni kuna watu wameona hivi, kuna watu mjawaona uwanjani leo. Walikuwa hawaamini kama Diarra angekuja leo. Saa 8 Diarra kashuka airport, kafanya mazoezi kwenye Noah. Ndani alikuwa anatoka kwenye seat, yes.
Kwenye Noah.
Kwenye seat, kwenye Noah nyeusi tumeenda kumchukua airport.
Ali bana.
Kweli kafanya mazoezi Diarra kwenye dabi kwenye Noah.
Noah anafanya mazoezi.
Kwenye no unaweza kuruka
Viti vimelazwa, akawa anaruka anarushiwa mpira. Pap, anadaka japa akabadilisha nguka ingia.
nani Charity ndio alikuwa anampigia
Tigibia. Ni sita nyuma ni sita ililazwa hivi. Akabaki mwenyewe pale, kwa dereva pembeni, abiria anamrushia mpira. Diarra anafanya mazoezi, akaambia niko tayari, twende tushone kwa Mkapa.
Anafaa kuendelea kufananishwa na Kamara kwa kile
Ehe, huyo goalkeeper wenu huyo. Huyo goalkeeper wenu huyo.
Kamara.
Na nani?
Kamara
Kamara na
Huyo goalkeeper wenu huyo.
spider.
Framaiki.
Ambaye wote nyie mlipata dhambi ya kutaka kumfananisha na Diarra. Mmemwona leo?
aliwekwa picha pale, kapewa
Tusamehe. Clatous Chota Chama.
Mzee
Clatous Chota Chama. Chama sio mzee, wao ndio wamezeeka akili ya kujua vitu vizuri. Chama hajafika kwenye uzee. Chama alimwekea yule goalkeeper. Yule goalkeeper ni mtu wa kutatarika. Kama unavyoona marage kwenye sufuria, atarukaruka sana. Kwa hiyo Chama alimwekea kipimo. Akajua kwa uhangaikaji wake huyu atautema kwa Max, na kweli.
Kautema kwa Maxi.
Eti kuna spider wa vile? Nyie mna dhambi nyie.
Ping ping spider.
Kuna spider wa vile? Katuwekea. Sasa yule sasa hivi kijana Morogoro atarudi.
Aishi kwa kile kinachoendelea.
Atarudi yeye. Hamna kipa mule. Eh bana, mule hamna kipa, nyie acheni uongo, mule hamna kipa.
Ali
Yule ni kama pazia limetundikwa tu hivi golini pale. Hamna kipa mule.
kwamba ukipiga
Kijana Morogoro atafute njumu arudi.
bana Max na dabi za Kariakoo, hii dabi yake
Hivi dabi ya tatu kawafunga, si ndio? Ya tatu hiyo.
anaelekea nne.
Max ya nne, Max akiamka asubuhi anazungumza na Mungu. Mchana anazungumza na Mungu. Church boy. Kwa hiyo akija kwenye mechi hizi ndio mtu pekee ambaye hawamuoni kwenye vitu vyao. Hawamuonagi Max. Yaani wakienda kwenye vitu vyao Max huwa hawamuoni. Wao tu namba 7, alafu wakiitafuta hawaioni.
Kwani kuna vitu wale?
Wakija kumuona muona kwa Mkapa hapo yuko moto. Kwa Masiara.
Kibudenga leo alikuwa
Ah, huyo mkimbiaji. Hao ni wakimbiaji. Alafu sikia nikwambie. Leo tulichokifanya kwenye hii mechi, tulikuwa tunajua kabisa hawa wachezaji wao wengi ni wakimbiaji. Kwa hiyo tukawaachia mpira wakimbie kimbie. Second half tukawaonyesha upepo unavyopigwa. Tukaingiza wachezaji ambao wanaweza kupress, wanaweza kuwakimbiza. Akaingia Mzize, akaingia Musonda, shughuli ikawa imeisha. Mimi nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, hawa Panyarodi na sisi Yanga tulipofika sasa hivi, nawaambia ni kama mtu anapopika nini? Chapati. Sisi Yanga na hawa Simba tulipofika sasa hivi ni kama mtu anapopika chapati.
Tofauti ya alama 5.
Chapati, narudia, chapati huwa haipikwi bila kuunguzwa.
Ila
Kwa hiyo tunaiunguza kwanza chini, alafu tunaingiza mkono tunaichimba, inageuza, inaunguzwa juu, alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inalainishwa.
pande mmoja
Alafu chapati unajua haipikwi kavukavu, lazima itomaswe tomaswe, yani iguswe guswe, cha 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 cha, ngoma inatoka.
bana, nimeona kiungo yule ameanza, Yusuf Kagoma alianza
Nani? Mimi sikumuona, naona kama alitoka au aliendelea?
Kagoma.
alitoka.
Alitoka.